Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, kamanda wa TAKUKURU mkoani Njombe Charles Nakembetwa amesema kuwa upotevu wa fedha hizo umetoka katika makusanyo ya mwezi Julai hadi Septemba, ambapo makusanyo yake yalikuwa ni zaidi ya bilioni 1, huku taarifa zikionyesha kuwa zaidi ya milioni 500 zimepotea na wahusika wakishindwa kutoa maelezo ya kutosha baada ya kuhojiwa na taasisi hiyo.
Kwanza inamshikilia Bwana Francis na Maumbo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Makete, kwa sababu yeye ndio afisa masuhuli. Na pili inamshikilia Bwana Edward Mdagachule, huyu ni mweka hazina wa wilaya ya Makete, ambayo na yeye anatakiwa asimamie mapato ya serikali asipotee. Lakini vile vile tunamshikilia Bwana Edonia Mahenge, huyu ni afisa biashara. Lakini vile vile tunamshikilia Bwana Gordon Mbilingi, huyu ni mtaalamu wa TEHAMA ambao ndio wanahusika kufanya maingizo na kuhakikisha mapato yanakuwa salama. Tano, tunamshikilia Bwana Isaac Madok, huyu ndiye mhasibu pia wa mapato.
Kufuatia tuhuma hizo, Nakembetwa amebainisha makosa ya watuhumiwa hao, huku akisema kuwa watuhumiwa wote wanashikiliwa kwa mahojiano zaidi.
Watuhumiwa wote hapo juu wanashikiliwa kwa uchunguzi kwa makosa yafuatayo. Kwanza ni matumizi ya nyaraka kutaka kudanganya, lakini pili kuna ubadhirifu na ufujaji, lakini pia kuna makosa ya wizi kwa vifungu vya 273 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au inajulikana kama Penal Code. Lakini vile vile kujipatia manufaa, kifungu cha 23 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa 2007. Lakini vile vile kuna makosa mengine yatakayobainishwa kadiri uchunguzi unavyoendelea. TAKUKURU kama chombo cha uchunguzi na mashtaka kinategemea kuchukua hatua kali kwa watakaobainika kuhujumu mapato ya serikali mara uchunguzi utakapokamilika, ikiwa ni pamoja na kufungua kesi mahakamani.
Akizungumzia hali ya kupokea na kutoa rushwa hivi sasa, Nakembetwa amekiri kuwa bado baadhi ya watu wanaendelea na vitendo hivyo, huku akitoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali wa kuzuia na kupambana na rushwa kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika ili watu hao washughulikiwe. Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.